Naam, habari gani mwanamichezo wa Richsports, na tupo hapa kwa ajili ya kukupa story ambazo zimejaribu kuhappen katika michezo, na sisi kama Richsports hatunaga mbwembwe nyingi, bali tunakupa kitu ambacho kimehappen katika mitandao ya kijamii, kwa sababu tunakupa ukweli na uhakika wa habari, kwa sababu sisi tuna zile habari ambazo ni za ukweli, wala hatuna mbambamba. Sasa cha msingi tu nikwambie na kukusii usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia katika YouTube channel yetu ya Richsports. Sasa leo kubwa ni issue ya Simba, ambapo tunatarajia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwamba Simba Day ndo itatua pale upande wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tukumbuka kabisa zaidi sasa hivi Simba ipo maeneo ya Misri, na nia na madhumuni kwenda maeneo ya Misri ni kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi na kukabiliana na timu ya kule nchini Misri. Sasa Simba bana wapo Misri, lakini pia kubwa zaidi kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kutatokea na jambo kubwa ambalo litakuwa limewashtua wadau wanakandanda wa spoti, na sisi kama Rich Media huwa hatunaga mchezo, tunakupa update ambazo ni za ukweli na za uhakika ndani yake. Kama mimi mwongo, basi jaribu kuchunguza kwa kina kwamba sisi Rich Media tunakupa story ambazo zimejaribu kuhappen katika mitandao ya kijamii. Bana, Simba Day ndo inakaribia, ambapo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kutatua pale maeneo ya Benjamin William Mkapa. Ni uwanja mkubwa sana, ambapo uwanja huo umejaribu kusifika na umejaribu kuchezewa na wachezaji mbalimbali kama kina Yanga, kina nani. Sasa Simba Day wameamua utumie kiundani zaidi. Sasa mambo sio mengi, twende katika story, au sio? Sasa Simba Day kupitia katika ukurasa wao wa Simba kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wanajiita Simba Sports Tanzania, wakaposti hiyo video kama ndivyo ambavyo naona imekokea kipande, wakaandika Simba Day 2022 itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa bana, muda umebaki mdogo, na sasa hivi ninavyokuambia leo ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Sasa watu wamekuwa wakingojea Simba Day itakuwaje, kila mtu maneno hapa na pale. Of course Ahmed Ally naye ametujuza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anasubiri Simba ifanye maajabu makubwa kweli kweli. Hata Simba wenyewe ameandika siku yetu kubwa inakaribia, akatuma kama emoji kama ya kama mtu ana kimsuli fulani, wakataka kusema Simba Day, akataka kusema Simba Day 2022, akataka akasema Simba nguvu moja. Sasa inaonekana Simba bwana umejaribu kuikingia mgongo ili swala ambalo limehappen katika mitandao ya kijamii, kwa sababu zimebakia tu siku chache kutimia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na tukumbuka kabisa itakuwa siku ya wakulima. Siku ya wakulima hapa Tanzania. Sasa kupitia katika ukurasa huu wa Instagram wa Simba wamejibu kucomment, na ningependa kuliwakilisha ili hapa. Huyu anaitwa Rashidi 5871 akasema pumzi ya moto. Mwingine anaitwa Simba Sports Tanzania, Simba Sports Zanzibar akasema siku ya kusimamisha hadi siafu imekaribia. Mwingine anaitwa Moli underscore Musha akasema mwaka huu tujaze Mkapa na Uhuru. Mwingine anaitwa Aloisi underscore Benadi akasema tunajua kuwa Simba Day ipo, tumalizieni wachezaji waliobaki, basi jamini tuwajue. Mwingine John underscore Venansa akasema usajili vipi jamani? Hizo ni comment za wadau bwana, wanasoka hapa Tanzania. Sasa umeonekana bwana, ili swala limejaribu kufurahishwa kwa sababu wamekuwa wanaingojea siku ya Simba ambapo inaitwa Simba Day, ambapo inafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kumbuka kuna Simba Day, lakini bila kusahau napo kuna wananchi napo wana jambo lao hivi karibuni. Lakini pia kumbuka usajili bado unazidi kuendelea na Simba wamemvuta Okrah, na Okrah ni moja kati ya wachezaji ambao ni mahiri kabisa, ambao wanahakikisha kwamba basi mtu hawezi kufunga goli, anahakikisha kwamba basi analikabili kweli kweli. Hili swala amejaribu kuliwakilisha amejaribu kuliwakilisha yule meneja wa Simba, mawasiliano yote ana control, anaitwa Ahmedally, ndio ameelekesha hapa. Sisi wana Rich Media hatunaga mbambamba, bali tunakupa story ambazo ni za ukweli na zenye uhakika zaidi. Cha msingi tu usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu, lakini pia utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Richard Sanga, hapo utakuwa hujakosea kabisa. Bye bye, chao, tukutane tena katika video zijazo. Kwaheri.